Kwa majina naitwa Rose Charles Kileo, ni mkurugenzi katika kampuni ya Miss Chopa Beauty Clinic and Spa and Miss Chopa Cosmetics. Leo hii nimepewa mada ya kuzungumza kijana na fursa. Kijana na fursa, lakini tunajua kwamba vijana wengi tunatamani kupata pesa, na ukipata pesa unatamani kuwa na uhuru wa kifedha ambao tunasema financial freedom. Sasa leo natamani kuongelea au kuwapa siri vijana wenzangu ambazo inaweza ikatufanya baadaye tukawa na financial freedom au tukawa na uhuru wa kifedha. Moja, tujitahidi kusave pesa. Aidha kijana, nimesikia kama aidha kijana uwe umeajiriwa au uwe umejiajiri, unaweza ukatunza pesa at least 5% au 10 au 20 kulingana na pesa yako ili uweze kupata mtaji. Lakini tunajua kuna baadhi ya watu wengine wanaweza kawa na ndugu, wana jamaa na marafiki, wanaweza wakawapa mtaji kwa ajili ya kufungua biashara. Hiyo sio dhambi, unaweza ukaanza biashara. Lakini kitu cha pili, hakikisha unafungua biashara ambayo umeifanyia utafiti ili kuepuka kupoteza pesa zako. Maana unaweza ukajikuta hujafanyia utafiti biashara fulani, then ukawa una pesa yako umeitafuta, umeitunza, ukafungua ile biashara, ukajikuta inakufa na pesa zinapotea. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unakuwa na mentor au role model. Mentor ambaye anaweza kukufundisha kuhusiana na biashara hiyo. Kwa mfano, unataka kufungua biashara ya kuuza hardware. Sasa unatakiwa utafute mtu ambaye anafanya vizuri kwenye hardware ili aweze akakufundisha ni changamoto gani zipo kwenye hardware ufanye nini na nini. Yaani awe kama anakumentor anakuelekeza. Kwa sababu hauwezi kuwa unataka kufungua hardware ukaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye anauza nguo. Lakini jambo la tano, tunatakiwa vijana uwe na consistency na discipline kwenye pesa. Vijana wengi tunaweza pesa kama unaipata 5,000 ukaiona ndogo, ukajikuta unaitumia yote. Lakini kumbe ukiwa na discipline kwenye ile pesa, unapata 5,000, 3,000 ukasave, 2,000 ukafanyia matumizi. Baadaye hiyo hela unaweza ukaitunza ukaja ukafanyia kitu kingine cha msingi na kikubwa zaidi. Lakini pia kuna fursa mbalimbali ambazo zinatolewa katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mikopo. Sasa sisi kama vijana unaweza sasa, hapo ushakuwa na biashara, una uwezo wa kwenda kukopa mkopo ili uendeleze ile biashara yako ambayo umeifungua. Lakini vile vile tunatakiwa tutumie mitandao ya kijamii vizuri ili tuweze kukuza biashara yetu. Unaweza ukatumia Instagram, unaweza ukatumia Facebook, unaweza ukatumia Twitter kwa ajili ya kukuza biashara yako. Lakini pia niwakaribishe Miss Chopa Beauty Clinic and Spa and Miss Chopa Cosmetics. Sisi tunauza vipodozi original kutoka nchi mbalimbali, kutoka UK, kutoka Korea, kutoka China, lakini pia tunatoa ushauri wa ngozi. Karibuni sana.
Tumeona hapa leo mmekusanyika kutoka katika vyuo mbalimbali, lakini sijaona kutoka katika chuo cha Morogoro. Je, kuwapa taarifa?
Sasa kwanza nimefurahi sana na niwapongeze sana chuo cha MOM. Nimeona mko wengi vijana mmejitokeza, hiyo inaonyesha ni kiasi gani mnaweza kufuatilia fursa mbalimbali. Lakini jamii yetu bado ina elimu duni kuhusiana na matamasha haya ambayo yanafanyika. Kwa hiyo ndio maana unaona hata watu labda wako wachache, lakini nafikiri serikali yetu itazidi kujitahidi zaidi ili hata watu wengine, vijana ambao wengine hawajaweza kufika, wafanyakazi mbalimbali, na wenyewe waweze kufika katika eneo kama hili ili kuweza kupokea mwenge na kuweza kujifunza mambo mazuri. Okay, mimi kwa kweli niwashukuru watazamaji wa hii channel, niwakaribishe dukani kwetu Miss Chopa Beauty Clinic and Spa ambapo tunapatikana Forest karibu na chuo cha Wamo, lakini dukani kwenye vipodozi tunapatikana frame za Mount Uluguru Hotel opposite na ghorofa ya kijani. Karibuni sana.